Siku zote kama unahitaji kuishi maisha yenye furaha na amani, lazima utambue nguvu iliyoko ndani yako. Nguvu hiyo isizidi sana kikomo. Hebu leo nikupeleke mpaka nchini Misri, tena Misri ya kale, miaka ambayo Firauni aliyekuwa akitawala katika miaka hiyo. Mnayemuita Firauni ni baba yenu wa Afrika, tena baba yenu wa asili kabisa. Alikuwa ni mweusi ti na akaitawala Misri mpaka dunia nzima ikamjua. Jina lake aliitwa Mkuu Ramesses wa pili, au kwa jina lingine alikuwa akifahamika kama Sese. Nimekuwa nikiona habari nyingi kutoka kwa watu kuwa mwili wa Ramesses wa pili huo ukizikwa unarudi juu kesho yake. Je, hiyo hadithi ni ya kweli au hayo maneno ni ya kweli? Basi ngoja tutiririke na maandishi na makala hii ndefu ambayo itakufumbua macho yako. Jina langu naitwa Ngalima. Instagram I am Ngalima. Bwana mmoja yeye aliwahi kusema, hivi hili linawezekanaje? Eti leo akizikwa, kesha mwili wake unaonekana katika tumbo la ardhi. Tena kwa watu wenye akili timamu kabisa wanaamini hili. Watu hao tena wana madigrii, wana ma PhD. Kwa kweli ni maajabu makubwa sana haya. Hapa utaamini kuwa binadamu ni dhaifu sana. Yeye anaamini kuwa binadamu ni dhaifu sana, hususan kwenye masuala mazima ya imani, na ni rahisi sana kumteka mtu yeyote yule mwenye akili kwa kutumia kivuli cha dini au imani. Leo hii kitabu kitakatifu kingelisema kuiba si dhambi na mtu ili afike mbinguni lazima uwe mwizi, basi tungelishuhudia watu wengi sana, wasomi na wasio wasomi, wakiwa wezi. Yote ni kwa sababu binadamu wengi sana ni dhaifu sana kwenye masuala mazima ya imani. Huyu mkuu Ramesses wa pili alizikwaje? Mwanzo alizikwa kwenye kaburi lililokuwa likifahamika kama KV7 katika bonde la wafalme. Lakini kwa sababu ya uporaji wa vitu vya thamani yalivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha mwili wake kutoka katika eneo hilo na kupeleka ndani ya kaburi la malikia lililokuwa likifahamika kama Anhepi. Miaka mingi baadaye waliuhamishia mwili huo kwenye kaburi la kuhani mkuu wa Pinjimen wa pili. Yote hii ni kwa sababu ya kumbukumbu katika hieroglyphic. Kutokana na matetemeko ya ardhi iliyoikumba miji ya Giza miaka kati ya 1000 Ad Domino mpaka 1500 Ad Domino, vitu vingi vilipotea, huku baadhi ya masanamu mengi sana yakiharibiwa vibaya na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengine yote yalipotea kabisa. Huku mwili wa Great Ramesses wa pili nao ukapotea katika matetemeko hayo. Mwanzoni mwa mwaka 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo mwa Red Sea, yaani Bahari Nyekundu. Ramesses wa pili hakufa na gharika la Musa kama watu wengi sana wanavyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitishwa kuwa alikufa akiwa mzee sana na zaidi ya miaka 80 ya maradhi ya kawaida. Pia si mwili wa Ramesses wa pili tu uliopo kwenye makumbusho ya Misri. Ni miili mingi ya mafarao tofauti na baadhi ya watu walioishi katika Egypti ya kale, yani Misri ya kale. Historia yake kwa ufupi. Ramesses wa pili, au kwa jina jingine Sese, alikuwa ni mfalme wa pili wa uzao wa 19 wa familia ya kifalme, na alikuja kuwa miongoni mwa mafarao wenye nguvu zaidi kuwahi kutokea hapo nchini Misri. Ramesses wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20 tu na akaongoza kati ya mwaka 1279 baada ya Yesu Kristo hadi alipofariki miaka 67 baadaye, yani mwaka 1213 kwa maradhi ya mishipa na ini. Usishangae sana miaka ya zamani kurudi nyuma. Aliongoza Misri ya kale kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Mbali na vita, Ramesses wa pili anakumbukwa mno katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri ya kale katika mahekalu ya Ramesses Museum pamoja na Abu Simbel. Kwa kumbukumbu nyingi sana na muhimu zilizomo katika mahekalu haya, kwa masanamu, zana za kale, michoro na maandishi zinamfanya Ramesses wa pili kuwa mmoja wa mafarao muhimu sana katika nchi ya Misri ya kale. Jeshi la Ramesses wa pili Lilisaidia sana kulinda mipaka ya Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi kutoka Mediterania na Libya, pia kutoka katika Hittite na Nubians. Pia alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imepokonywa na wavamizi kwa kusaini mikataba iliyokuwa ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapiga. Katika historia, Ramesses wa pili alishindwa katika vita moja tu. Vita hiyo inakumbukwa sana, tena ni ile iliyofanyika katika sehemu iliyofahamika zaidi kama Kadesh, ambayo ni Syria ya leo. Vita hiyo ilifanyika mwaka 1274 kabla Yesu Kristo kuzaliwa dhidi ya Wahiti. Ilikuwa ni vita kubwa sana iliyotumia zana za kisasa kwa wakati huo katika historia ya vita za kale. Ramesses wa pili alifanya makosa kwa kugawa vibaya vikosi vyake, kitu kilichofanya au kupelekea moja ya kikosi chake kufyekwa chote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi dhidi ya Ramesses, na hii ilimfanya Ramesses arudi nyuma sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya vifaa. Vitabu kadhaa vya dini vimekuwa vikimzungumzia kifo chake katika hali ya kushangaza. Wao hudai Ramesses au Sese alifia kwenye maji wakati akiwa anawafukuza wana wa Israel. Wao hudai kuwa Ramesses au Sese alifia kwenye maji wakati akiwafukuza wana wa Israel. Wamisri wa kale wamekuwa wakipinga kabisa madai hayo na kudai Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu. Moja ya ushahidi ni mwili wa Sese ambao unaonekana kuwa wazi ni mtu aliyekuwa akifariki akiwa mzee kabisa. Pia jambo lingine la kujiuliza ni kuwa wakati kina Musa wanamkimbia Ramesses na kuwa wameshafanikiwa kuvuka bahari, waliwezaje kumuona Ramesses katikati ya kikosi cha askari wa Misri akifa na maji? Huku wengine wakienda mbali zaidi kuwa Ramesses mwili wake hautakwi kuzika, kuwa Ramesses mwili wake huwa hautaki kuzikwa. Huyo ni Great Ramesses wa pili au Sese, ni mmoja wa mafarao muhimu zaidi katika Misri ya kale au leo katika historia ya siku zote za Afrika. Langu jina Ngalima, Instagram Ngalima,